Asifiwe sana. Majina yangu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu. Nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana. Amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Kwa hivyo ninamshukuru na ninampenda ni sababu ya wema wake mwingi. Ni aliniona na akanipenda sana, akaniosha kupitia damu ya mwana wake Yesu Kristo. Ni sababu hiyo damu ndio ilifanya kazi ambayo ni ya ajabu, ikaniosha, ikanitakaza na pia akanijalia kuwa mtumishi wake. Kwa hivyo ninafurahiaga wakati wote najuaga nimeokoka na ninafurahiaga nikijua ya kwamba hii kazi nafanyaga sio ya bure na ikaya mwisho kuna uzima wa milele. Maandiko inasema kitabu ya Danieli 12 ya kwamba naye malaika atakuja na kitabu ambayo ni malaika Mikaeli, na atasoma majina walio watakatifu waingie katika uzima wa milele, na wale ambao sio watakatifu waingie katika moto usiopimika na waingie katika aibu ambao ni ya milele. Mimi ninatumainia kukaa ndani ya Jehova ambaye aliniita, hakuniita sababu na sababu yenye haiko, aniita ni sababu ya uzima wa milele. Kwa hivyo Wakenya mahali mko, Mungu awabariki sana na dunia mzima. Mimi niko hapa katika hili shina la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry Headquarters Nairobi, hapa Githurai, na nimekuja kushukuru pamoja na watu wa Mungu. Nimekuwa katika shughuli na harakati za kuongea sana mambo ya uchaguzi ambao umeisha. Nimekuwa kwa maombi mimi, kanisa letu nimekuwa kwa maombi zaidi. Hata Wakenya tunajua kwamba tumekuwa kwa maombi, na wakati huu ni wa kushukuru Mwenyezi Mungu. Ni sababu hapo tumefika ni yeye, na bali bado tunaelekea ni yeye. Kuna neno ambalo nimekuwa nikiliongea wakati wote tumekuwa katika hii hali ya uchaguzi na ambao umepita tayari, na kuna neno niliongea sana lililo ndani ya kitabu ya Joshua pale 1 mstari wa 10. Na ilikuwa inatuambia hivi, mtu wa Mungu, tunaposhukuru Mungu siku ya leo, sababu mimi nimekuja hapa ndiposa niambie Mungu ni asante. Venye tu nimekuwa nikikaa chini nikifikisha ujumbe ambao ndio uchaguzi, venye utaenda, venye kutakuwa mpaka dakika ya mwisho Mungu akaonekana. Nikasema sitanyamaza, niko hapa niseme kwa Mungu ni asante na niseme ya kwamba ni Mungu mwema na anastahili. Maandiko ilikuwa imetunenea ya kwamba kitabu ya Yoshua 1 mstari wa 10, ati ndipo Yoshua akawaamuru makida wa watu akasema, piteni katikati ya matua mkawaamuru hawa watu mkisema, fanyeni tayari vyakula kwamba maana baada ya siku 3 mtavuka mto wa Jordan. Bwana asifiwe sana. Hii ni maneno Mungu alikuwa ametunenea tena zaidi na ameifuata tena zaidi kama Jehova, na akaambia Joshua aambia watu wote, makida ni kusema viongozi wote, watu wote wakubwa mahali, wakubwa wa makampuni, wakubwa wa boma ndio wazazi, wakubwa wa mahala popote pale, ya kwamba wajiandae, wakubwa wa makanisa, wachungaji, tukaambiwa tujiandae. Na haswa tuende tukiambia watu ni wakati umefika watu wavuke Jordani. Na ni kweli Kenya, Mungu amekuwa mwaminifu sana. Ni sababu isipokuwa ni yeye ametushika na mkono, isipokuwa ni yeye amekuwa kimbilio na amekuwa tegemeo. Mtu wa Mungu, mambo ilikuwa iwe mazito sana, lakini Mungu ni mwaminifu. Tumemuomba, tulikubali kula zile chakula siku zile tatu, tulikubali kuomba sana, tulikubali kujiachilia Mwenyezi Mungu, na ni hakika amekuwa wa kuonekana, kuona ya kwamba watu watakuambiwa waombe, wajiachilie Jehova, wahubiri ukweli na waseme mambo ilivyo, na ni ya kwamba watu wakaambiwa kwamba waamuke wachaguane. Hivyo ndivyo kulienda, watu waliamuka kupitia kura zao wakavuka mto Jordani. Mungu naye akaonekana zaidi, akatuwezesha kuvuka huu mto, na tunasema ni asante. Je, tuko na amani? Tunafaa kusema ni asante. Hapo tumefika ni Jehova Mungu ametupigania na njia nyingi zaidi. Kwa nini Mungu akasema tunavuka Jordani? Pale chini nasema ili kuingia na kuimiliki nchi awapao Bwana Mungu wenu mpate kuimiliki. Wakenya niwaambie ya kwamba already tushavuka Jordan, already tuko pande nyingine ambao ni ya ushindi. Na Wakenya niwaambie hakuna mambo inabadilika. Mambo Mungu aliisaimarisha na already kiongozi tuko naye na hakuna kitu kingine inaweza badilika. Tuelewe ya kwamba nchi tumefika ambao ni ya pande nyingine ya Jordan, ile nchi tuko ama ile maisha ambao tuko nao wakati huu. Ni kushukuru Jehova Jireh, ni kumwambia ni asante sababu leo tuko na mfalme, tuko na serikali Na tujue ya kwamba after all ni lazima maisha itabadilika, lazima tumiliki mambo. Mimi nakuandaa hivyo kama mtu wa Mungu, nikwambie kilio ikuondokee sasa. Sasa uwe ukae tu na amani, ukae tu ukijua ya kwamba ng'ambo ingine ya Jordan ni ng'ambo ambayo ni ya baraka, ni ng'ambo ambayo ni ya kumiliki mambo, ya kumiliki maisha mema, ya kumiliki magari wewe ambaye huna, shamba wewe ambaye huna, ya kumiliki mambo mazuri. Wewe ambao ulikuwa hata umekaa hivyo kama kijana hutaki kuoa sababu ya maisha kuwa magumu. Wakati wa Mungu ndio huu sasa, uweza kujiandaa kuoa ni sababu maisha itakuwa mazuri na maisha itakuwa mema. Wakenya hatutafinyiliwa tena, kufinyiliwa tulikuacha hizo ng'ambo tuliacha. Sasa tuko ng'ambo ya Jordan, ng'ambo ambayo haina mengine, ni tushukuru Mungu, ni tumuinue Jehova kwa kuwa ya kwamba ametuwezesha kuwa washindi na amekuwa mshindi pia na amekuwa Mungu ambaye ni mwaminifu. Kwa hivyo mimi naomba Wakenya, Mungu awabariki tena zaidi. Wakenya, Mungu atendee mambo mema. Mahali mko mzidi kuweka amani, mahali kila mtu anafanyia kazi azidi kuweka amani kubwa, azidi kushikilia mwenzake, kumtia nguvu. Hiyo biashara unafanya, ajiri mtu kama uko unaweza kuajiri mtu mmoja mahala pale, shikilia yeye na Mungu naye atazidi kuonekana. Naombea mpaka nashukuru mpaka ya zile makanisa ambazo ziko na kweli na roho ndani yao. Mungu azidi kuwabariki sana na kuwainua. Kenya hapo tumefika ni Jehova ametupa ushindi, ni kweli. Hivyo tunafaa kumwambia ni asante kwa kila jambo. Tayari ametuvukisha Jordan na ni kweli maisha imeanza kubadilika na maisha imeanza kuwa mema. Hapa Emmanuel Headquarters tunafurahia tunapoona wageni kama sasa wageni walikuja kwa wingi, na ni kweli Mungu ametuvukisha Jordan. Hii kanisa yetu tayari imepanuka tena zaidi, imepanuka sana na inazidi kupanuka mpaka nje ya huku. Tuna branches nyingi tuko nazo na hata wa leo zinazidi kuongezeka. Kwa hivyo ninamshukuru Mwenyezi Mungu, ameonekana pande yetu ya kanisa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry na amekuwa Mungu ambaye ni mwaminifu. Tunapomshukuru tunamshukuru na sababu ni sababu sio tu nchi yetu ati imevuka tu Jordan, sio tu ati hivyo, lakini imevuka mambo mengi. Nchi yetu ni including kanisa, ni including maisha yetu, ni including factories ama viwanda. Ni mambo mengi sana ambayo imevuka Jordan, hakuna kitu ambacho kimeachwa nyuma. Kwa hivyo tunafaa kushukuru Mungu, kumuinua, ni sababu tulipoinua maibada, tulipoomba sababu ya amani, tulipoomba sababu ya wake uonekane kwa nchi yetu, wema wake ushaonekana, asatupa kiongozi. Kwa hivyo tu tunafaa kumshukuru. Na Wakenya tutakapobadilishwa maisha na Jehova, sababu tayari imeanza kubadilika, tujue na tuelewe ya kwamba tunafaa kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunafaa tunyenyekee tena zaidi, na tunafaa tujue ya kwamba Mungu anatupenda, tumuinue sana. Wewe nayo ambao hujaokoka uokoke, umpende huyu Jehova ambaye umemuona akifanya kazi ambayo ni ajabu. Unapookoka, unapompenda Bwana, mambo yote itazidi kuwa mazuri na utaweza kuvuka na utaweza kufika na kuenda kuwafikiania maishani ukiwa na amani yake Jehova. Kwa hivyo Mungu abariki sana, watendee mambo mema. Chenye naambia tu watu wa Githurai ni ya kwamba hili shina la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry haliko bali ukiwa Githurai, ni ukiwa tu pale stage ya 45, Githurai pande ya 45 pale Kasmart Supermarket hapo nje kuna gari zinabeba hapo tugari tudogo hivi na zingine kubwa, Nissan kubwa na Vanet zinaleta watu mahala ambapo kunaitwa Dagama 2 stage. Ukifika hapo Dagama 2 kuna kanisa utakuta hapo kubwa sana inaitwa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Iko just opposite the garage hapo kubwa. Ukija hapa utashukuru sana. Tunakuaga na maombi ya mara nyingi sana. Tunakuaga na ushirika Tuesday katikati mwa wiki. Thursday kuna huduma hapa, tunaombea watu wanapona magonjwa aina yote. Wewe hapo uko na shida ya sukari, shida ya pressure, shida yoyote ile ambayo uko nayo daktari ameshindwa nayo, mimi nakualika hapa. Na Thursday ndio tunakuaga na hiyo kazi ya deliverance and healing hapa kutoka saa 5 hadi saa 10 jioni, na kualika zaidi. Wacha kukaa hapo na sukari ikikuua, wacha kukaa hapo na pressure ikikuua, wacha kukaa hapo na ukimwi, wacha kukaa hapo na magonjwa mazito mazito hapo inasemekanaga haina dawa. Mtu wa Mungu, ndani ya Jehova kuna dawa. Utakuja uone hapo watu wameweka wheelchair chini, wameweka miti chini, sukari wameweka, wameachwa na sukari imeondokea. Mungu wetu anafanya kazi ya ajabu na kazi kubwa. Hivyo ukiwa Githurai, ukiwa Kasarani, ukiwa Mwiki, ukiwa Ruiru, aina hizo zote, sisi tuko hapa na tunazidi kumuinua Bwana. Kule Juja tuko na kanisa pale Juja, kule Juja. Juja tunayo kanisa kule.
Na hiyo kanisa yetu iko huko, tunashukuru Mungu sababu yake. Kwa hivyo Juja sisi tuko na shina huko katika Juja, tuko na mchungaji wetu huko ambaye ni Pastor Christine, na tunashukuru sababu yake. Ako kule Juja na tunashukuru, tunainua sababu tunajua jina la Mungu sababu amekubali kuhubiri, amekubali kufanyia Mungu kazi na amekubali kuendelea na kufanyia Mungu kazi ambayo ni kazi ya ajabu. Ni mchungaji amekuwa mnyenyekevu ambaye ni Pastor Christine, na ukiwa huko Juja uelekee pande hiyo ya Juja utaweza kumpata kule, na wema Mungu utazidi kuonekana na nguvu za Mungu zitazidi kuonekana. Kwa hivyo naomba Mungu awabariki sana mnapotembea mahala hapa. Tunakuaga na ibada za aina hiyo, tunakuaga tunakuza vipawa vya Roho Mtakatifu ndani ya watu, hata wao wanajijua na wanajielewa, na hiyo ndio kazi yetu hapa tena zaidi. Kwa hivyo ujihisi kuwa nyumbani unapokuja mahali hapa katika hili kanisa. Tunapenda wageni na tunawapenda tena zaidi. Huyo Pastor Chris nimesema ako kule Juja Farm. Hapa unajua Juja Farm wako pande hiyo. Ukifika Juja Farm uliza kanisa la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry liko pande ya Juja Farm, na tunashukuru Mungu sababu ya mchungaji amekuwa mnyenyekevu, amekuwa mwaminifu na ako pande hiyo anapozidi kumshukuru Mungu. Kanisa ni nyingi, tuko nazo kona nyingi, na nitazidi kukujuliza zote, na ndiposa hata zile tunazidi kufungua. Hivi karibuni tunaelekea Mutomo Gatondo, tunaenda kufungua shina pale plot ya Mutomo Gatondo, bado ni eneo ambalo ni la ajabu tena zaidi. Hivyo naomba Mungu abariki sana tunapozidi kufanya kazi ya Jehova, tunapozidi kuwa waaminifu na tunapozidi kumuomba Bwana. Watu wa Jehova, tumevuka Jordan, hatuna lingine ila tumshukuru Mungu kama nchi, kama kanisa na kama watu wa Jehova, tuzidi kumwambia ni asante. Nataka tuombe ombi la kusema Mungu ni asante na kumshukuru sababu ameweza mambo yote. Na tuombe ni sababu ya Jehova. Jehova anasema ni asante, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni wewe Mungu umetupenda na upendo ambao ni wa ajabu. Tumekuwa kama wachungaji tukiomba na hata hatutakoma kuomba. Sababu ya nchi yetu na sababu ya ule uchaguzi ambao umekuwa mbele yetu Mungu. Ulikuwa uko mbele yetu Jehova Jireh, na tayari usharudi nyuma yetu Jehova Jireh. Tuko muda mpya na tuko wakati ambapo tumeshavuka Jordan na tayari tumefika ile ng'ambo ambao ni ya kujitwalia mambo mazuri maishani na ya kumiliki pia Jehova Jireh. Tunakushukuru sababu ya kutupa amani katika nchi yetu Jehova Jireh. Wakati wa uchaguzi, hata baada ya uchaguzi, hata kabla ya uchaguzi ulikuwa bado umetupa amani. Jehova tunasema ni asante. Kama mchungaji wako Reverend Simon Njoroge, nasema Mwokozi ni asante. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ulilinda watu wote Kenya nzima mahali iko, ulilinda biashara za watu Jehova Jireh, ulilinda maisha ya wengi Jehova Jireh. Umekuwa Mungu mwaminifu. Watu ambao walichaguliwa ulikubali wachaguliwa na wakafurahia, hata wenye hawakuchaguliwa wakati huu Jehova Jireh umewapa amani, na najua ya kwamba hata wakati wao huko na watatawala hii Kenya. Wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna kama wewe Jehova Jireh. Zidi kutupea amani ndio tunaomba, zidi basi kutusikiria, wema wako zidi kututosa Mwokozi. Ni sababu wewe ni Jehova. Umeshikilia biashara ngoja sienee, economy najua kwamba itarekebika Bwana, na ni ya kwamba tutaifurahia sababu wewe ni Mungu. Zidi kutushikilia, tunajiweka tu mikononi mwako. Angalia wakati huu kuna kesi inapelekwa kotini Jehova Jireh, ama tayari imepelekwa. Toba ya kwamba Mwokozi uonekane. Wewe Mwokozi hujaishindwa na hujaishindwa kama Jehova Jireh. Hatujaishuhudia huku umeshindwa. Wewe ni mshindani na wewe ya kwamba hujaishindwa, wewe unashindanaga kila wakati na unakuwa mshindi Bwana. Tuomba ya kwamba ingilie hiyo jambo, nchi yetu inahitaji ni amani, tunahitaji haki ionekane, na tunajua ya kwamba utashinda sababu wewe ni Mungu. Ulienena umepea huyo kiongozi ufalme, wewe bado ni Mungu na utabaki kuwa Mungu wa kila jambo. Shikilia hiyo familia ya our President elect William Ruto, shikilia, ipe nguvu na uipe uwezo wako Bwana. Hapo amefika ni wewe na bali wanaekea ni wewe Jehova Jireh. Hata familia ya Deputy President ishikilie na uzidi kuipa nguvu Jehova Jireh. Wema wako uzidi kumtoza ambaye ni Rigathi Gachagua, uzidi kumuonekania Jehova Jireh. Shikilia boma yao, Mwokozi ipe nguvu. Shikilia wote walishinda viti, hata wenye hawakushinda washikilie. Mwokozi tunaomba uwape amani na uwape furaha yako Jehova Jireh. Shikilia biashara zidi kuendelea, shikilia maisha yao zidi kuendelea. Ukifanya hivyo Jehova Jireh, Mwokozi nguvu zako zitazidi kuonekana na zitazidi tu kusema Mwokozi wa stahili na kusema hakuna kama wewe. Asante Mungu sababu ya kanisa la Emmanuel mahali popote liko, zidi kulisikia na kulitia nguvu. Ngoja lizidi kuenea, ngoja lizidi watu wengi wazidi kujua Bwana na wazidi kuogopa Mwokozi. Yote mapepo na maroho isiyo ya kawaida Hakuna mahali itaona watu wako. Nimetangaza kibali cha kanisa la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry na kanisa zote Kenya mahali ziko, uzidi kushishikilia, kuzipa nguvu zinapotabiri, watu wanapotabiri, wachungaji wanapotabiri pamoja na wanabii wao, wachungaji wanapoongea mahusia yako Jehova Jireh, waongee tu mahusia ambao ni yako Jehova Jireh. Naombea kanisa zote hekima ya wako zidi kudumu ndani ya makanisa, ni sababu wewe ni Mungu. Tumekwenda mpaka hapa tumefika na tunasema ni asante. Simama na shina makanisa yako Jehova Jireh, simama na viwanda, simama na mahospitali, ponya wengi Jehova Jireh, simama na majeshi wetu na askari wetu, simama na kila kona ya nchi ya Kenya, uzidi kuionekania na kuipa nguvu. Zidi kufanya hivyo Mwokozi, utazidi kupewa sifa na kuinuliwa. Asante kwa sababu ya kusikia na kutenda na kuonekana kona zote. Ni katika jina lako Yesu Kristo na Roho Mtakatifu Mwokozi, naomba hata na kuamini. Barikiweni wa Kenya, Mungu atendee mambo mema. Asanteni.